Wewe wacha.
Wingu la simanzi lilitanda katika kaunti ya Kisii katika ibada ya mazishi ya babake naibu gavana wa Kisii Joash Maangi.
Kwa hivyo nataka kusema
Waombolezaji kutoka maeneo mbalimbali nchini walikongamana katika mazishi ya mzee Abel Gongera.
Osoro kaa, hiyo hiyo ni ndogo bwana. Osoro kaa.
Wanasiasa wakiongozwa na naibu rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga walihudhuria mazishi hiyo.
Sisi kama Wakisii
Siasa za ubabe kati ya chama cha ODM na kile cha UDA zikasheheni,
unatembea na wezi, wash wash.
huku wanasiasa wakifanya kile wajualo zaidi kubadili ibada hiyo kuwa ulingo wa siasa. Vuta ni kuvute hiyo ilianza pale ambapo mbunge wa Dagoretti North Simba Arati alimsuta naibu rais William Ruto kwa kudai kuwa Ruto alichochea ghasia zilizoshuhudiwa katika uchaguzi wa mwaka 2007 na 2008.
Wengi waliuawa kule Rift Valley. Omba msamaha hapa sasa. Omba msamaha kwa watu wetu ambao walikufa kule Rift Valley. Wewe wacha.
Na kilichofuata ni mchezo wa nipe nikupe, ngumi na mateke ikirushwa baina ya mbunge wa Dagoretti North Simba Arati na mwenzake Sylvanus Osoro. Vitengo vya usalama na baadhi ya waombolezaji walilazimika kuingilia kati na kujaribu kuwatenganisha wajumbe hao wawili. Na maji yalipozidi unga, gavana wa Kisii James Ongwae akalazimika kuchukua hatamu na kuongoza hafla hiyo. Kwa upande wake, kinara wa ODM Raila Amolo Odinga alimsuta naibu rais William Ruto kwa kile anachodai ni kuwatenganisha Wakenya haswa vijana.
Okay, basi.
Naibu rais William Ruto aidha alifutilia mbali madai hayo.
Wapewe capital, wanaweza kukopesha pesa katika Youth Development Fund ambayo wataanza nazo miradi ya kuwasaidia miaka 7 bila kulipa riba yoyote. Hiyo ni njia ya kusaidia vijana waweze kukuwa waajiri, waanze biashara ambayo inanawiri na inawatoa katika hali ya ufukara. Sisi hatujaahidi vijana wheelbarrows.
Watu wanasumbuka na mambo ya hustler na mambo ya wheelbarrow. Mimi nataka niwaambie watulize boli. Hustler si adui ya mtu yeyote. Hustler, adui ya hustler sio mtu tajiri. Adui ya hustler ni umaskini na ukabila.
Siasa za mwaka 2022 zikasheheni baina ya viongozi hao wawili.
We said we are going to change the conversation in our country. It is not going to be about leaders and positions and power. It is also going to be about ordinary people. Mtu ya mkokoteni, mtu ya wheelbarrow, mtu ya mama mboga, pia wao ni wa Kenya and they must be part of the conversation.
Mambo ya wheelbarrow itakuja baadaye. Mambo ya wheelbarrow itakuja baadaye. Sisi nasema ati ile high tech economy.
Cha kustaajabisha ni kuwa mikakati zilizowekwa kukabiliana na janga la virusi vya korona havikuzingatiwa na waombolezaji kutumbuizwa na vitendo vya wanasiasa, huku familia ya mwenda zake wakiachwa kinywa wazi. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.